Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa Islam na enyi wapenzi wa mambo ya kheri, kokote pale mlipo duniani, ninakuamkieni maamkizi bora, maamkizi mema kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake Allah na amani zake. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika Lauhul Mahfudh yakimshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa ulimi wa mtume uliotukuka akawasomea masahaba pamoja na sisi ya kuwa na hakuna mtakachokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri ila mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kikiwa bora na chenye malipo makubwa zaidi. Ndugu yangu mpenzi Muislam, unachokiona hivi sasa mbele yako ni masha Allahu ta'ala wa tabaraka rahman. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kuweza kufanikisha zoezi hili tukufu kabisa, zoezi adhim la kugawa sadaka ya iftar kwa ndugu zetu wa kijiji cha Kindu mkoa wa Morogoro. Shukrani za kipekee na shukrani za dhati zimwendee kaka yetu kipenzi kutoka Muscat nchini Omani, hafidhahullah. Allah amhifadhi ndugu yetu huyu kwa juhudi yake hii kubwa kabisa aliyoifanya yeye pamoja na wale washirika wake katika kuhakikisha kheri hizi zinawafikia wale walengwa na wale wahusika. Allah awafungulie milango yao ya kheri na baraka. Allah awaondoshee mitihani ya duniani na ya akhira. Allah awakinge na maradhi mbalimbali. Allah awajalie hichi walichokitoa kikawe katika mizani ya hasanati zao siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Chini ya ndugu zake walioshiriki kutoa sadaka hii kubwa kabisa, ama kwa hakika wametenda jambo kubwa. Allah awape kila lenye kheri na kila lenye baraka, awafungulie milango ya kheri, awajalie yale yote wanayoyataka yakawe katika mizani ya mema yao siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, ama kwa hakika hii ni moja katika matukio makubwa kabisa yaliyotokea ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, zoezi kubwa kabisa lililogawa kwa familia takriban familia 400 kuigawia iftar kwa msaada huu uliotoka kwa ndugu zetu hawa wa nchini Omani. Bila shaka ndugu yangu Muislam, tunaposema Omani hauna shaka unajua ukarimu wa watu wake. Bila shaka utakumbuka kabisa namna ya Allah alivyowapamba kwa nyoyo za huruma na nyoyo za wema. Ama kwa hakika ukizungumza suala lolote linalohusu msaada na kuinusuru jamii, utakuwa ni mwizi wa fadhila usipowataja wa raia wa Omani. Allah awape amani katika nchi yao, Allah awaongoze katika nchi yao, Allah awaondoshee mitihani, misukosuko na mabalaa katika nchi yao. Ama kwa hakika wamekuwa mstari wa mbele sana sana katika mambo ya kheri na mambo ya kujitolea na mambo ya kuisaidia jamii. Allah awalipe haya mema wanayoyatenda na awajalie yakawe katika mizani ya hasanati zao siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini basi Morogoro na kwa nini kijiji cha Kindu? Wapenzi watazamaji wa Faidika TV popote pale mlipo duniani, na enyi nyinyi wapenzi wa kheri, nyote mnafahamu ya kuwa miongoni mwa pahala ambapo panasahaulika sana katika misaada basi ni vijijini. Mara nyingi sana misaada mingi inaingia katika miji ama mjini na watu wengi wanapata, lakini ndugu zetu wa vijijini tunawasahau. Sisi kama taasisi ya The Ikram Foundation tukawa hatuna budi kufunga safari kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea moja kwa moja mpaka katika mkoa wa Morogoro, na huu ndio ulikuwa mwanzo wa safari yetu kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea katika mkoa wa Morogoro. Alhamdulillah, tulishusha vigongo, tukapanda vilima, tukashuka na mabonde, hatimaye Tukaingia katika mji wa Morogoro, wenyewe wanasema ni mji kasoro bahari. Masha Allahu Taala, ni mji mzuri uliopendeza. Allah awapambe watu wake kwa sifa za wema na za uchamungu, awaondoshee balaa wakazi wa Morogoro insha Allahu Taala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kufika hapa Morogoro hatukuwa na muda zaidi isipokuwa ni kuanza kuingia kufanya shopping kubwa kabisa ya kununua bidhaa ambazo ndizo kesho yake tungeweza kuelekea katika kijiji cha Kindu kwa ajili ya kwenda kuzigawa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, shopping yetu ilikwenda salama, tukanunua bidhaa zinazohitajika sambamba kabisa kwa ajili ya kwenda kuzigawa kwa ndugu zetu Waislamu, na tukamaliza vyema na tukazihifadhi bidhaa zetu pahala ambapo tulipopokelewa na mwenyeji wetu. Alhamdulillah, Allah amlipe kila lenye kheri na kila lenye baraka kwa ugeni huu mwema, ugeni mzuri aliopokea, na akakubali nyumba yake itumike kwa ajili ya kuhifadhia sadaka zitakazokwenda kugawiwa kwa Waislamu wa Kindu. Alhamdulillah, kama wanavyosema Waswahili, hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa. Siku inayokusudiwa iliwadia, siku ya Ijumaa pili tulivu kabisa, nasi bila shaka alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, gari ya kubeba mzigo ikafika, na hivi ndivyo tulivyokuwa tukipaki mizigo yetu katika gari hii, na alhamdulillah safari ya kutoka Morogoro mjini kuingia katika kijiji cha Kindu, hapa ndipo ukawa mwanzo wake. Alhamdulillah. Kadhalika vile vile tulipanda milima tukashuka na mabonde, tukakutana na mvua na tukakutana na jua kadhalika, lakini Allah kwa taufiki zake akatufikisha salama salmin katika kijiji cha Kindu. Alhamdulillah, baada ya kufika na kupokelewa, watu walianza kumiminika katika eneo hili kwa ajili ya kupokea kile ambacho kilichoandaliwa. Masha Allahu Taala, Allah akulipeni kila la kheri watu wa Omani. Allah akufungulieni milango ya kheri na baraka. Hebu tazameni namna ambavyo mlivyoingiza furaha na amani katika nyoyo za viumbe hawa, waja hawa wa Allah, ambao baadhi yao walikuwa hawajui leo nini cha kukifuturu. Fa subhanallah. Lakini kumbe Allah subhanahu wa ta'ala amejalia neema kubwa kabisa kutoka nchini Omani, leo imekuja kutoa hapa Kindu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri insha Allahu taala, yeye pamoja na ndugu zake walioshiriki kulifanikisha hili, Allah awalipe kila la kheri.
Sema alhamdulillahi rabbil alamina. Nashukuru injozi iliyokumbuka wanamindu. Nasema nashukuru sana sana tena sana. Mwenyezi Mungu awalipe, awaongezee mlipotoa. Mimi sina mengi zaidi. Kama mmeamua kuja kutuletea sadaka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naomba muiangalie Mindu iko nyuma kwenye elimu ahera. Naomba mje muangalie madarasa ya kina mama, twende darasani tukasome, tuijue dini inshallah. Naona tuko nyuma sana wanamindu kwenye ibada, kwenye kuingia darasani kumjua Mwenyezi Mungu. Kama mmetoa sadaka ya vitu vya kura hivi leo mwezi wa Ramadhani, naomba mtoe sadaka ya kumjua Mwenyezi Mungu. Wanamindu tuko nyuma sana kumjua Mwenyezi Mungu. Nawaomba baba zangu mlosimama kuja kutuona wanamindu. Tuko nyuma sana wanamindu kwenye ibada. Tuko nyuma sana kuisoma Qur'ani. Sina mengi, ni hayo. Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu atulipe na sisi tuliopokea sadaka. Allahumma amina.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunashukuru sana wageni wetu mliotufikia kwa kutuletea sadaka hizi. Tunashukuru nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu aliwapa wepesi kutufikia hapa. Tunashukuru kwa kutuletea futari kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awajalie mje tena miaka ijayo, mje tena na siku zijazo. Mlichotuletea hiki leo tunashukuru, na Mwenyezi Mungu awape wepesi mjeje tena kwa siku zingine zifuatazo. Tumesema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kwa hili, awajalie na mengine pia. Msaada huu mnaotupa leo, muendelee kutupa misaada mingine, hata kama kutujengea madrasa watoto wasome na misikiti pia. Tunajua upeo uliokuwepo bado mtatufuatilia ndugu zenu wa Mindu. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu awasaidieni kutuletea riziki kama hii ya futari kwa sisi Waislamu na sio kwa Waislamu. Mungu awapeni nguvu, awapeni upeo kuangalia mbali, ili Uislamu uongezeke, tujenge madrasa kwa watoto na wakubwa. Mwenyezi Mungu awapeni imani. Zaidi ya hayo sina. Mungu awapeni uongozi, awapeni baraka, zidi kuendelea na kazi.
na mengineyo pia.
Inshallah Mungu awajalie, awajibishie kila la heri inshallah, na aliyetoa Mungu ampe rehema, ampe maisha marefu inshallah.
Allah awalipeni kila la kheri ndugu zangu. Allah akufungulieni milango ya kheri na milango mema. Allah akujalieni yote haya mliyoyatenda yakawe katika mizani ya mema yenu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Tunatoa shukurani za dhati sisi kama taasisi ya The Ikram Foundation kwa wafadhili wote mnaoendelea kushirikiana nasi katika kuzitekeleza shughuli hizi, nasi pasi na hiana, alhamdulillah, amana zenu tunazifikisha na tunamweka Allah kuwa ni shahidi wa hilo. Tunaomba muendelee kushirikiana na sisi, muendelee kuungana na sisi katika kuendelea kuisaidia jamii katika masala mbalimbali kama ilivyo ada yetu. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.